Zaidi ya watoto 40 wa mitaani waliokuwa wakiishi maisha ya kurandaranda ndani ya kituo cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam wamerejeshwa makwao. Hatua hiyo imefikiwa baada ya kufanyika kwa operesheni maalum iliyoshirikisha maafisa wa ustawi wa jamii kutoka manispaa ya Ubungo, jeshi la polisi pamoja na asasi zisizo za kiserikali zinazojishughulisha na masuala ya ulinzi wa haki za mtoto.
Watoto wa mtaani ambao ni watoto wanaozagaa kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa kuwasafirisha kwa kushirikiana na Angels pamoja na maafisa ustawi wa jamii ambao tuko nao ndani ya kituo. Mpaka sasa hivi idadi kubwa ndo wameshasafirishwa ambao ni kiasi cha 45. Waliobaki ni wachache ambao wengi wanaenda mikoa ya mbali ambayo mabasi yalikuwa yamejaa kulingana na upungufu wa mabasi. Kwa hiyo tunangojea nafasi itakapokuwa inapatikana.
Kwa uzoefu mdogo, wengine wanakuwa hapa sababu ya hali ngumu ya maisha majumbani, umaskini, hapati chakula, mahitaji. Kwa hiyo akisikia anasema labda nami nikienda mjini naweza nikapata riziki yangu. Kwa hiyo anakuja, na akifika huku kama hapati kitu ndio anaishia mitaani kama hapa kituo cha mabasi Ubungo.
Kazi ya ustawi wa jamii ni kuhakikisha ulinzi na usalama wa mtoto mahali kokote mtoto anapokuwa. Na halmashauri ya manispaa ya Ubungo, tukumbuke kwamba hiki kituo cha Ubungo kiko ndani ya manispaa ya Ubungo, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha ili zoezi la kuwarejesha watoto majumbani linafanikiwa na linaendelea vizuri kama linavyotakiwa.